A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala azza wa jalla na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu na si mwingine Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumewaja tena katika chaneli yetu hii ya Mbaruku TV. Ndugu zangu, leo nimewajia na mada nyingine, mada tamu na ni mada mzuri, mada adhimu kwa wale ambao walishawahi kutusikiliza hapo nyuma na yule ambaye bado hajatusikiliza ndio kwanza anatusikiliza. Niombe tu kwamba wewe ambaye unatusikiliza basi usikose kusubscribe na kucomment na kulike ili upate mambo mazuri zaidi. Naam, ndugu zangu, leo nimekuja na mada ya tiba za majini. Tulizungumza namna jini anavyomuingia mwanadamu, namna mtu anavyopata mali kwa kupitia jini na mambo mengine mengi tulizungumza. Lakini sasa leo tumekuja na mada ya tiba anayopatwa na jini wa kijini na tiba anayepata jini wa kishetani. Lakini kwanza niwape siri kubwa, siri ambayo inaweza ikakusaidia wewe kama mtabibu, kama ustadhi ambaye wewe unawashughulikia watu, au kama wewe mwenyewe tu unapenda kujitibia kwa maelekezo ambayo utakayoyapata. Nikupe kwanza siri. Kwanza unatakiwa ujue jini kama jini anavyomuingia mwanadamu katika mwili anakuwaje. Hii siri watu wengi huwa hawaijui, na ndio maana kuna watu wanahangaika, wanakwenda mashariki, magharibi, kaskazini na sehemu nyingine. Watu wengi huwa wanauliza, Ibn Muhammad, ukitaka kumtoa jini kiwepesi unamfanya fanyaje? Mbona jini kwako anatoka kiwepesi katika mwili wa mwanadamu? Sasa nakupa siri. Kwanza unatakiwa ujue, si jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu anakuwa kama vazi. Mfano mimi hapa nimekaa, jini anapoingia katika mwili wangu anakuwa nimemvaa kama kanzu. Kwa hiyo unapotaka kumtoa jini, unapomsomea aya au unapompa dawa, jini huwa anageuka, anakuwa kichwa chini, miguu juu. Kwa hiyo unapomsomea aya utakuta mjini mwingine azisikii aya. Yaani utamsomea mpaka uchoke. Utasoma kisomo cha ruqya, labda utatumia mafuta ya aina mbalimbali ili kumtoa. Kwa vile yeye ameshageuka, amekuwa kichwa chini, miguu juu, hapo abadan jini hawezi kutoka. Na utakuta watu wanahangaika, wanashindwa kuwatoa majini. Lakini pia unaponyanyuka au unapomaliza tiba zako, jini anajigeuza, anakuwa yuko sawa na wewe. Kwa hiyo hiyo siri ya kwanza unatakiwa uijue. Je, unafanya nini sasa ili jini asijigeuze au asikukimbie? Siri ya kwanza, unatakiwa jini umfunge. Yaani jini anatakiwa afungwe katika mwili wa mwanadamu. Na ndugu yangu, labda nikupe kitu kimoja, kwa sababu hii siri au elimu hii watu wengi aidha watakuwa nayo au wasiwe nayo, lakini si jambo jepesi kuipata hivi bure bure au waziwazi. Lakini sisi tuliokuwa nayo wengine tumeamua kuitoa kwenu kama sadaka. Tunajua Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka zake yeye atatulipa sisi na nyinyi ambaye wafuatiliaji. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa sikiliza kwa umakini uweze kujisaidia wewe, kumsaidia ndugu yako, familia yako au mtoto wako. Kwa hiyo ili umpige roki jini, njia ya kwanza ambayo ni njia nyepesi. Mfano, unajua kwamba mtoto ana matatizo ya kishetani au ana matatizo ya kijini ambayo yanamsumbua, lakini yule jini ameshaenda kwa mashehe, ameshaenda kwa wataalamu mbalimbali, kishafanywa dua, kishafanywa tiba. Ukirudi nyumbani, basi yule jini bado anasumbua. Kwanza unatakiwa ujue jini anapofanyiwa kisomo huwa mara mbili, aidha anageuka au anakukimbia. Na kama anakukimbia, basi tambua kwamba yule jini anakwenda kujificha pembeni, yaani maana yake anakuangalia, kwa sababu wewe Huna uwezo wa kumuona jini, isipokuwa jini ana uwezo wa kukuona. Kwa hiyo anapokaa pembeni, utafanyiwa tiba, utafanyiwa kisomo, aidha shekhe atakwambia kwamba hapa tayari nishamaliza, alafu baadaye ukarudi nyumbani ile tatizo likajirejea, basi tambua kwamba jini huyo ana tabia kukimbia na kutoka. Sasa ili umpate, cha kwanza cha kufanya kitu chepesi kabisa, basi fanya hatua hii ya kwanza ambayo ni nyepesi kwako, unaweza ukamkamata jini. Hatua ya kwanza, kama mgonjwa ni mwanamke aliyopatwa na magonjwa ya kishetani, tafuta kuku wako mweusi, kuku mweusi wa kike. Kama mgonjwa aliyopatwa na mashetani ni mwanaume, basi tafuta kuku mweusi wa kiume. Tiba hiyo ifanye nyumbani kwako, fanya majaribio au fanya hii tiba, alafu utakuja kunipa majibu inshallah. Mchukue ile kuku, mweke mgonjwa, alafu mfunge yule kuku, mfunge katika mguu wa kushoto. Kama mgonjwa ni mwanamke, basi yule kuku mfunge mguu wa kushoto, na kama mgonjwa ni mwanaume, yule kuku mfunge mguu wa kulia. Baada ya hapo, yule jini utakuwa ushampiga loki tayari, yaani hataweza kugeuka kichwa chini miguu juu, wala hataweza kutoka. Na kwa sababu gani huyo mgonjwa afungiwe kuku alafu jini asikimbie? Kwa sababu gani? Majini wengi wana tabia kuchukua maumbile ya kuku. Kwa hiyo unapomfunga unakuwa unamtisha, yaani anahisi kwamba anapambana na jini mwenzake. Kwa hiyo anashindwa kutoka kwa sababu anakuwa tayari ameshajiroki au tayari ameshapigwa loki. Pale ukimfanyia kisomo, kama wewe ni mtabibu wa kisomo, aidha labda shekhe au ustadhi, unatumia ruqya, kisomo cha kisheria, kwamba unamsomea, basi tuambie kwamba yule jini hawezi kutoka, yani unamwadhibu. Kwa hiyo utamwadhibu kiasi kwamba yule jini atasariti amri, atasema kwamba mimi natoka, atasema yeye jina lake, atasema ametokea wapi na kwa nini ameingia. Utamsikia tu anasema mimi naungua, naomba niachie shekhe, au naomba niachie ustadhi, naomba niachie mwalimu, unaniunguza. Kwa hiyo utamwadhibu kiasi kwamba utaona kwamba huyu ameshaadhibika. Alafu cha kufanya, mfungulie yule kuku. Wakati kisomo kinaendelea, ukimfungulia yule kuku, kuku atakimbia, utaona maajabu. Atamruka mgonjwa, yani atamzunguka mgonjwa. Pale anapomzunguka mgonjwa, mgonjwa atadondoka. Akidondoka, basi tambua kwamba huyo jini amefanyaje, amekimbia hapo, amesaliti amri. Hiyo njia nyepesi, njia ya kwanza. Ima njia ya pili, ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kwamba jini anafungwa kwa ukindu. Utaona ajabu, yani kitu kidogo ambacho wewe aidha unaweza ukawa nacho nyumbani kwako au hata kwa jirani, yani kitu ambacho kidogo sana, lakini kumbe ni tiba kubwa. Sasa hii ni njia ya ajabu sana. Kama una mgonjwa, aidha wewe shekhe au ustazi au mwalimu au mtibabu yoyote ambaye unamtibu jini na anakusumbua mara kwa mara, ukimfanyia kisomo anakwenda alafu anarudi, ukimfanyia kisomo anakimbia, na mgonjwa aliyekujia hana uwezo labda wa kutoa pesa kununua kuku. Kwa hiyo njia fupi ambayo tutakayotumia, nunua ukindu. Ukindu huu ambao kina mama wanatumia kusikia mikeka. Sasa ule ukindu ambao wenyewe hujachanwa, chukua ule ukindu uchane njia mbili, kwa sababu ule ukindu ukiufungua hivi unakuwa zinatoka mbili. Kwa hiyo mmoja utaweka kulia, nyingine utaweka kushoto. Msomee yule mgonjwa wako. Sasa hapa kuna siri kidogo. Utamsomea surati Nasi yule mgonjwa. Msomee surati Nasi. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasi alkhannas, minal jinn. Yaani hapa katika minal jinnati hapa unatakiwa utaje jina la yule mgonjwa. Minal jinnati wan nas, minal jinna, yani minal, mfano mgonjwa labda Salma, minal Salma wan nas. Kwa hiyo baada ya kumtaja yule jini, baada ya kusema minal jinnati, kwa sababu jini ni jini, maana jinnati ni jini. Kwa hiyo unasema minal fulani, alafu unamfunga yule mgonjwa, ni unaizungusha ile chania ile ule ukindo wako, unamzungushia mgonjwa kichwani, unafunga, alafu unamfunga katika mkono wa kushoto. Unasoma tena kul a'udhu birabbin nas ya pili. Ukifikia pale utafanya hivyo hivyo, alafu utamfunga katika mkono wa kushoto. Hapo jini hatogeuka, yani hatoenda kulia wala kushoto, na hatokuwa na uwezo wa kukimbia sehemu yoyote. Na ili uweze kumtoa jini kiwepesi, kabla hatujaingia katika maelekezo ya aya au labda dawa au kitu fulani, Ili uweze kumtoa jini kiwepesi, yani yule mgonjwa wako aidha umwekee katika njia mbili, kwa sababu majini wengi yani wao wanachomoza katika pande za mashariki. Yani unapochomoza jua ndio jini anapotokea. Majini wengi wanatokea huko linapochomoza jua na katika upande wa kusini. Kwa hiyo unapomuelekeza mgonjwa wako mashariki, tambua kwamba unashindana na jini, na jini anakuwa na nguvu zaidi kushinda hata wewe. Na ukimwelekeza jini mgonjwa wako katika upande wa kushoto, yani katika upande wa kusini, basi tambua kwamba jini atakuwa na uwezo mkubwa kushinda wewe msomaji. Hapo jini atakushinda. Manake unaweza ukajua, mimi namsomea jini, mbona hizi njia nimeelekezwa, lakini mbona jini hatoki? Tambua sehemu za kumuelekeza mgonjwa wako wakati unapomsomea kisomo chako. Jini mwelekeze linapozamia jua. Hiyo njia ya kwanza. Jini kumwelekeza linapozamia jua. Kwanza jini analiogopa jua. Yaani tambua hivyo. Kwa hiyo unapomuelekeza kule ndio sawa sana kibla chake, ni unamuua. Kwa hiyo kwanza ukimuelekeza tu kule atakuwa na hofu. Yaani njia ya kumuelekeza tu peke yake mgonjwa wa kijini katika upande unapozamia jua, yaani magharibi, basi tambua kwamba huyo jini anatambua kwamba wewe una uwezo mkubwa kushinda hata yeye. Lakini njia nyingine ili jini asikushinde, kama unamsomea kisomo, maana hapa kuna utaalamu mkubwa tu, japokuwa miongoni mwa watu wanasema kwamba nyota. Sasa hapa kuna utaalamu, yaani majina ya kuzidiana, aidha namba zimekuzidi, yani mgonjwa amekuzidi namba, tambua mgonjwa atakusumbua. Kwa hiyo ili asikusumbue yule mgonjwa, ukimtazamia mfano magharibi inapozamia jua, basi wewe kaa juu ya kiti, mgonjwa awe chini. Aidha wewe usimame, mgonjwa awe chini. Manake mgonjwa akiwa amekaa na wewe unafanya kisomo chako hali ya kuwa umekaa, basi tambua kwamba mnashindana namba. Kama namba zako ni ndogo, huyo jini atakushinda. Aidha anaweza akakugeukia na akakwambia maneno ya kukutisha, ya kukudhoofisha, ya kukufanya wewe sio mtaalamu, au ya kukufanya wewe sio shekhe ambaye umesoma, au ya kukufanya wewe hauna uwezo wa kumtoa yule jini. Na wapo wengi wanahofishwa na majini. Mtaalamu anaogopa, anahofia kwamba labda jini anaweza akaniua au akafanyaje. Jini hana uwezo wa kukuua, jini hana uwezo. Yaani hiyo mimi nakataa katu abadan. Kwa hiyo baada ya kufanya njia hizo, sasa tunaingia moja kwa moja katika maelekezo ya kumtoa sasa huyo jini ambaye tayari ushamloki au umeshamfunga. Sasa unataka umwadhibu ili atoke. Ndugu yangu, kwanza kabla tujaingia katika aya, mimi niseme njia ndogo sana ambayo wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii, nitoe angalizo kidogo, kwa sababu tushawahi kufanya tunasoma visomo hivi mara nyingi na tunawatoa majini wengi kwa wagonjwa wengi. Kwa yule ambaye unamfanyia tiba na yule ambaye anafanyiwa tiba, unayemfanyia tiba awe mwanamme au mwanamke, ogopa kumdhalilisha, kwa sababu jini ana tabia za kumdhalilisha mtu. Nasema hivyo kwa sababu yule ambaye atakayefanyiwa kisomo, basi kama ni mwanamke anatakiwa avae stara kuanzia ndani mpaka nje ya mavazi. Yaani maana kama ana suruali ya kuvaa avae, au kama akishavaa suruali tayari avae na dela, kwa sababu kuna jini mwingine anaposomewa kisomo anaungua, aya zinamuunguza, utamkuta mtu anagalagala, mtu anazunguka, anapiga kelele. Kwa hiyo muda ule ambao wewe unasoma itakuwa ngumu kudhibiti vitu viwili, kumdhibiti mgonjwa na kudhibiti kisomo ambacho unachosoma. Kwa hiyo kwanza unatakiwa umdhibiti mgonjwa kwanza kwa mavazi. Ukishamdhibiti mgonjwa kwa mavazi tayari, mwelekeze nilipokuambia, aidha kibla au mwelekeze kunapozamia jua. Chukua maji yako, yale maji yaandae, aidha ndoo moja ziwe witri. Yaani ninaposema witri ni vitu ambavyo havigawanyiki. Ndoo moja, tatu, tano hadi saba. Lakini anza na ndoo moja. Chukua ndoo yako, weka maji. Ukishaweka maji katika ile ndoo yako, chukua marashilozi, weka katika ndoo yako nusu, alafu nusu mnyweshe mgonjwa wako. Ukishamnywesha mgonjwa wako, njia nyepesi ya kwanza, yule mgonjwa mshike kichwa, alafu mwambie tu maneno ya Kiswahili, mtaje jina. Mfano kama mgonjwa wako labda anaitwa Juma au anaitwa Athmani au Mariamu. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, nimemweka hapa mja wako fulani binti fulani au fulani ibni fulani, amepatwa na maradhi ya kishetani. Kama ulivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba kuna majini Waislamu na majini wasiokuwa Waislamu, yani majini wanaomwasi Mwenyezi Mungu, au ni majini wa kishetani. Namfanyia aya hii ili kumuunguza kama ulivyoahidi kwamba utawaunguza majini katika moto uliokuwa mkali sana. Namuunguza jini huyu kwa kupitia aya hii ambayo nitakayoisoma hapa. Aya yoyote utakayoleta itakuwa ni mujarabu. Yaani ukisema tu maneno hayo, aya yoyote ile utakayoisoma itakuwa ni yenye kuleta majibu. Sasa wewe mimi nikupe njia fupi. Tumia surati Nas. Tumia surati Nas kwa mgonjwa wako. Tumia surati Nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Msomee hiyo. Lakini kwenye kusoma usisome kama unatoa mawaidha, au kwenye kusoma usisome kama unafundisha darasa, au kama uko madrasa ambaye unamfundisha mtu. Msomee mgonjwa wako kwa spidi. Yaani msomee kwa spidi kiasi kwamba asipate pumzi yule jini ambaye anamtawala mwanadamu, asipate pumzi. Ukishamsomea ile Surati Nas unatakiwa usome mara 99. Lakini nina uhakika kama utafuata masharti haya na wewe umetia udhu alafu unamsomea, haifiki mara 99, yule jini atapiga kelele. Usihangaike wala usibabaike. Jini akipiga kelele anaungua. Hata akisema shekhe nisamee nisikilize, usimsikilize. Wewe endelea kusoma kisomo chako. Atapiga kelele, atasema anaungua, atasema mimi natoka, atasema nakwenda, atasema mimi natumwa. Na nikupe siri katika kisomo, usipende kufuatilia kwamba jini huyu eti nani kamtuma au ametokea wapi au nani kafanya visa hivi. Utakuwa unaingia unaleta mgongano baina ya watu na watu, kwa sababu majini wana tabia za uongo. Majini wa kishetani wana tabia za uongo. Anaweza akasema kwamba mimi nimetumwa na babake mzazi ndio nifanye hivi, kumbe sio. Sasa hapo ukitaka kumsikiliza jini utaleta fitna. Kwa hiyo ili usilete fitna, usimsikilize jini, wewe endelea kumwadhibu, muadhibu. Kama una tasbihi au una kitu unachohesabia, hakikisha unapofika mara 70 basi huyo jini atakuwa ameungua kiasi cha kuungua. Kutakuwa na mawili hapa. Aidha jini atakuwa ameungua moja kwa moja, ukimsikia mgonjwa yupo kimya wakati unamsomea kisomo chako, basi kapiga kelele alafu amenyamaza, basi huyo jini ameshaungua tayari. Na kama ameungua atakuwa ameshakufa. Kwa hiyo kama amekufa, mwagie maji yule mgonjwa wako. Lakini kama bado anaendelea kupiga kelele na umeshafika mara 70, basi mwagie maji yale ambayo umetia marashirozi. Mwagie maji huku kisomo kinaendelea. Hakikisha kuna mtu mwingine wa kumwagia maji. Na maji jinsi ya kumwagia jini, usimwagie kama unamuogesha. Yule anayemwagia maji yule maradhi hayo, basi amwagie kwa spidi kubwa. Awe anamwagia tu haraka haraka. Basi huyo jini ataungua, kwa sababu jini asili yake ni moto, na moto na maji havikai pamoja. Mgonjwa wako atakuwa yuko salama. Hapo njia ya kwanza ya kumtoa jini kiwepesi. Njia ya pili, baada ya kumloki jini wako, aidha kwa kupitia kuku au kwa kupitia ukindu, mwandalie maji. Mwandalie maji ndoo moja, mweke yale maji, mwekee mbele yule mgonjwa wako, yale maji mwekee mbele. Weka na marashirozi. Nasema marashirozi kwa sababu marashirozi yanakera kwa mtu yeyote yule, hata mtu ambaye yani yeye hana jini. Mwekee marashirozi mule, mpe mengine anywe. Mtafutie dawa inaitwa kisaka uchawi. Nakwambia hivi kwa sababu jini ana asili. Anapoingia katika mwili wa mwanadamu, mwingine anajibadilisha, anakuwa kama kipande cha mdudu au kama nyama au anakuwa kama kipande cha ilizi. Na hii njia kama utaifanya wewe mfuatiliaji, au kama una dalili zile ambazo tulizielekeza mara ya kwanza za kijini au za kishetani unazo, au za maradhi ya kishetani unazo, ukitumia njia hii, mimi naamini hapo hapo utanipa majibu. Chukua maji yako ya uvuguvugu au chemsha chai ya majani ya chai. Ukishachemsha chai ya majani ya chai, Tia dawa inayoitwa kisaka uchawi kijiko kimoja, kikombe kile cha robo au kikombe cha chai, tunapenda kutumia hivyo. Tia chai yako mule yenye majani ya chai, chukua dawa yako kisaka uchawi kijiko kimoja, alafu ikoroge. Usiache kuikoroga ile dawa mpaka ipoe. Yaani wewe endelea tu kuikoroga yenyewe, ikoroge mpaka inapoa. Lakini wakati unaikoroga hapa, unaweza ukaisomea inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alafu ukifika hapa inna shani'aka huwal abtar, unairudia mara saba, au utasema ayatu kursiyu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini. Hapa ndipo kwenye mafanikio. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Unatakiwa uparudie mahala hapa. Rudia uwezo wako mara 7, mara 14, mara 21, mara 35. Yaani wewe uwezo wako. Irudie man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Irudie mara idadi ambayo utakayoweza. Baada ya kuirudia, wakati tunakoroga ile dawa itakuwa imeshapoa. Ikishapoa, mpe mwenye maradhi ya kijini. Lakini hakikisha kwenye kunywa kwake ile dawa, basi anywe moja kwa moja au anywe mkupuo wa pili, yani asinywe kama anakunywa chai, anywe moja kwa moja. Akishakunywa moja kwa moja, ile dawa itakwenda kusaka uadui wa aina yoyote uliokuwa katika mwili, iwe ni sihiri au uchawi tunaita, iwe ni jini wa kishetani asiyekuwa Muislamu, iwe jini mzuka, iwe jini ametumwa, ile dawa itakwenda kumtafuta mahala popote alipo katika ule mwili. Sasa hapa kuna matokeo mawili yatatokea. Tukio la kwanza litakalo kutokea ambalo wewe lisikutishe, mgonjwa atapiga kelele, atasema nakufa au naumia. Usiogope, mgonjwa hawezi kufa kwa dawa. Baada ya kusema nakufa au naumia, wewe cha kufanya zingatia maji yako yawe karibu. Basi yatatokea tukio la kwanza ni hilo. Tukio la pili, yule mgonjwa atatapika. Yule mgonjwa kama atatapika, andaa ndoo nyingine pembeni, atapikie katika ndoo ambayo yenyewe haina kitu. Utaona majibu. Nimefanya njia hii kwa wagonjwa wengi, wengine wametapika nywele, wengine wametapika mjusi, wengine wametapika jongoo. Yaani chochote utakachotapika, basi hicho ndio kidudu ambacho kilichokuwa kinachokusumbua katika mwili wako. Na ndugu yangu mfuatiliaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika channel yetu hii ya Mbaruku TV, kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia na labda wamepita katika njia mbalimbali na hawajapata matokeo mazuri, anaweza akanitafuta katika namba zinazopita hapo chini, aidha kwa WhatsApp au kawaida, ili kwa maelekezo zaidi. Niseme nikiishia hapa, wabillahi tawfiki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.